Na zile taarifa sasa ambazo zinasema Yanga walikatisha mkataba wako kule Swaziland, hii imekaaje? Hebu tuweke sawa.
Ya Yanga wamekatisha mkataba wangu Swaziland kwa sababu wameona kitu nimefanya, kwa sababu nimekuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Swaziland, na ndio kwa maana wameongea na manager tukatishe mkataba ili wanilete huku niwasaidie, na nikakata mkataba.
Kuna gharama zozote labda Yanga walilipa kukatisha mkataba kule Swaziland?
Hakukuwa gharama yoyote kwa sababu nilikuwa nimeshafika karibu na mwisho. Sasa manager alichukua gharama yote kwa sababu manager mwenyewe anapenda, anakubali Yanga sana. Alikubali yeye kuingia kwenye gharama zote ili mimi mfanyakazi wake nifanyizie timu yake kazi.
Viongozi wa Yanga 2023 ambao ndio mabingwa wa NBC Tanzania Bara, Young Africans, na nina imani watakuwa wanaitazama CMB Bright TV wakitaka kurudi mezani sasa na Kambole Paul Maestro, unafikiri nini?